Tumeweza kumaliza mchezo wetu salama salmini, na kubwa zaidi nadhani kazi kubwa ambayo imefanywa na wachezaji katika uwanja wa ugenini. Nadhani hilo ndo jambo kubwa na la kupongeza kwa sababu muda ulikuwa ni mfupi sana, na ukiangalia wachezaji wengi ni vijana, mara wengine wa kwanza kucheza Taifa Stars. Kwa hiyo na imani walikuwa na pressure kubwa, lakini kwa uwezo ambao wameuonyesha na kazi kubwa walioifanya hapa, nadhani hata wale ambao wamebahatika kuona mchezo huu kupitia hapa uwanjani wameona namna gani vijana wadogo wameweza kufanya kazi kubwa. Hakika tuna vijana wazuri na tuna timu nzuri ya kuweza kujivunia kwa baadaye kwenye national team hii. Kwenye michuano hii unapokuwa away, unapopata matokeo ya kupoteza hasa kwenye moja bila, tofauti na matokeo ya kushinda kupata sare, pia tuko kwenye matokeo mazuri sana ambayo tumeyapata tukiwa away. Kwa hiyo nadhani huo ni mwendelezo ule ule wa Taifa Stars kwamba mechi za away tunakuwa tunafanya vizuri, na hasa mechi kama ya leo ukiangalia tuko na vijana wadogo tumeweza kufanya vizuri, lakini kubwa tunaenda nyumbani, nadhani pia tuna time kubwa ya kuweza kufanya mazoezi pamoja, na hata mwalimu anakuwa na room kubwa zaidi ya kuweza kusaisha kile ambacho kimejitokeza leo hii. Kwa hiyo ni matumaini yetu katika uwanja wa nyumbani tutafanya vizuri zaidi kuliko leo. Kweli Watanzania wanatamani kuniona, na nadhani hivi ambao wanapata nafasi ya kuniona wanafurahishwa na mimi na wanatamani kuniona nikirejea. Lakini kitu ambacho naweza kusema, mpira ni mchezo wa nafasi, na kwa sasa kwenye nafasi yangu kumekuwa kuna ugumu. Kwa hiyo kama mchezaji niko kwenye harakati za kuendelea kupambana kuona napata nafasi, na sehemu kubwa ya kuweza kupambana ni kuweza kufanya mazoezi kwa bidii, kufuata kuona mwalimu kitu gani kizuri ambacho anataka goalkeeper uwe. Kwa hiyo tunaamini kwamba ili mwalimu aweze kukupa nafasi ya kucheza kwanza ni uwezo ambao unaonyesha kulingana na kile ambacho yeye anachokitaka.